Hello, hello guys, is your girl Fay mazee, Kama kawaida watu wangu, hebu tafuta kiti ka chai ni mob, chai ni moto watu wangu. So guys, kama huja subscribe mazee kwa channel yangu, subscribe man, subscribe. Mimi nawapenda, nawapenda, nawapenda tena zaidi. So guys, kuna chai moto mahali nimeiona. Nataka niwaletee hombea jameni. Hombea ni mingi, tafuta kiti watu wangu, nakwambia twaelekea wapi? He? So guys, kuna hii story ina trend sana pale mtandaoni. Kuna huyu jamaa tunamtambua sana, huyu jamaa wetu anajulikana kama Omanyala. Sijui anaitwa Omanyala ama ni Omanyala Ferdinand. Sasa huyu jamaa, can you imagine, mi kitu inanishangaza, huyu jamaa ako na wife. Alafu ukisikia story yake, walianzana na huyu bibi yake kitambo wakiwa na shida pale hivyo, bibi yake anamvumilia, akamvumilia hadi jamaa akapata pesa. Watu wangu, tafuta kiti nikuelezee hii story vile iko, hii story vile inaenda, hii chai vile ni moto jameni. He? Sasa jamaa, imagine after ashapata pesa ameenda kucheat huyu bibi yake, na bibi yake amemzalia. Can you imagine, unazalia mwanaume, ulishikana na mwanaume kama ana kitu, ukamvumilia, na after amepata do, jamaa anaanza kuonyesha madharau. Aki wanaume sasa, mbona mnakuanga hivyo? Hii kitu inanishangaza sana. Omanyala ameaibisha wanaume wenzake pale nje. Unawezaje nini enda kuanya bibi yako surely? Sahi huyu Omanyala ako na dem mwingine model. Huyu dem ni celebrity tu lakini ni model. Sasa tumeona message, walitumiana message akimuuliza huyu dem, akiuliza akiambia Omanyala, op ujahoga na ile sabuni inaweza kudhuru. Unajua ni kuoga wapi? Watu wangu, ndio maana nawaambia, tafuta kiti, keti, chai ni moto. Sasa akamwambia, Hope hujaoga na ile sabuni huku kwa kadudu. Watu wangu, Omanyala sasa ameambiwa hii sabuni ni ya uso. Unajua sisi warembo, tunakuanga na sabuni ya uso, sabuni ya kuoga mwili, sabuni ya mikono, sabuni ya miguu, zinakuanga tofauti. Sasa unapata leo naongelea Kiswahili ya Coast, ile kidogo ile najua. Leo ndio nataka niwaongelee sasa. Sasa sisi warembo, sisi wadada tunakuanga na type mingi za mafuta, type mingi za sabuni. Sasa Omanyala ameambiwa na huyu mrembo, ni mrembo tu, ni karembo pale, anachiti na karembo fulani pale ka model. Kakamuuliza, babe, hapo hujaoga na ile sabuni kwa sababu ile sabuni ni ya wapi? Ni ya uso. Mi nakupenda. Akamwambia, babe, sijaoga nayo. Aki mapenzi, aki mapenzi wewe. So kitu inanishangaza sana ni Omanyala akicheat bibi yake. Why? Why Omanyala? Umekosa nini? Na uliongea pale nyuma ukasema unapenda bibi yako, bibi yako alikuvumilia, bibi yako mmetoana mbali, bibi yako vitu amefanya ni mingi. Hey, alafu unakuja kumcheat jameni.
Hii ni aibu gani sasa? Aibu gani jameni, Omanyala? Ai, mti yangu. Umekosea sana kuchiti yule mwanadada. Yule mwanadada yuakupenda, yule mwanadada amekuvumilia, yule mwanadada umetona mbali jameni. Omanyala jameni, sasa aibu gani? We ni celebrity mkubwa pa nini hapa nchini Kenya, ufai kufanya zile vitu. Kiswahili kilishinda, acha nirudi kwa hii yetu ya Nairobi, hii yenye tumezoea, niwaletee ombea vizuri. Omanyala, kwanza imagine ukiona picha zenye walikuwa wanapiga na bibi yake, anainua bibi yake hivi, aki ilikuwa mapenzi. Kwanza hata si tunaitamani ile mapenzi jameni, unainuliwa hivi, anakuinua, mtoto anafuata, nini kwanza Omanyala, bibi yake, mtoto, sijui wako na watoto wawili ama ni mmoja jameni, watu yangu nakwambia. Omanyala, mbona unakosea? Unakosea bibi yako. Bibi yako anakupenda jameni. Ai. Sasa hizi ndio vitu wanaendanga kufanya. Aki wanaume tabia zingine achaneni nazo. Kama bibi yako umetoana mbali, kama bibi yako yani ni mtu amekuvumilia jameni, pia wewe kuwa na ile roho ya utu. Acha kuanya bibi yako jameni. Ai, wanaume na nyinyi, ai. Mbona mnapenda tukilialia kila saa, kuona bibi analia kila saa, unaniona tu nikilia jameni, tabia mbaya. Omanyala, umekosea sana. Kitu utafanya, nenda uombe yule bibi yako msamaha jameni. Nenda umuombe msamaha, mwambie bibi yangu nakuomba unisamee, sitarudia tena. Na ujaribu usirudie tena hiyo makosa, kwa sababu hiyo makosa nayo ni kubwa jameni, wanaume. Hey. Yaani bibi wa kuvumilia, bibi anakuvumilia time uko na shida, bibi hey. Alafu ukipata pesa unamuona mjinga, unaenda kutafuta mwanamke mwingine pale nje. Unaenda kutafuta mwanamke mwenye ako na pesa. Bibi anakuvumilia time uko na shida. Omanyala, nakwambia umekosea jameni, umekosea. Hii ni aibu gani? Hii ni aibu gani jameni? Omanyala. Omanyala, umekosea. Yule mwanamke amekuvumilia, yule mwanadada jameni, namhurumia, yuko na watoto. Alafu tena unaenda kumwanya na wanaume wengine pale jameni. Guys, haha. Omanyala wewe, hizo tabia zako hatuzipendi, hatuzitaki.